Naam, katika michezo ni kwamba mechi ya daraja la pili kitaifa ya Furonzi FC dhidi ya Maji Bombers ililazimika kusitishwa na shirikisho la soka kutokana na klabu ya Maji Bombers kuingia kwenye rekodi mbaya ya kushuka daraja msimu huu. Hii ni kutokana na klabu hiyo eneo bunge la Malindi, kaunti ya Kilifi, kukosa kuheshimu ratiba mara tatu mfululizo msimu huu. Kwa sasa klabu hiyo inasubiri taarifa rasmi kutoka kwa FKF kuhusu kutolewa kwenye ligi hiyo na kushushwa hadi ligi ya mkoa wa Pwani. Maji Bomba zimekuwa na kipindi kigumu kutokana na ukata wa kifedha msimu huu, jambo lililopelekea baadhi ya wachezaji kujiondoa na kujiunga na vilabu vingine. Na kwingineko ni kwamba bondia wa Tanzania Karim Mandonga maarufu kama Mtu Kazi ameratibiwa mechi ya marudio na bondia wa Kenya Daniel Wanyonyi tarehe 18 mwezi Machi jijini Nairobi. Mandonga alikuwa amepangwa kupambana dhidi ya bondia mwingine raia wa Kenya anayeishi Marekani Raymond King Kong Ochieng, ila anahitajika kupunguza uzani wa kilo 15 kabla ya pigano hilo, swala linaloonekana kuwa vigumu kuwafikia chini ya kipindi cha mwezi mmoja. Kwa mjibu wa rais wa shirikisho la wanabondia wa kulipwa nchini Kenya KPBC Ruben Ndolo, wamelazimika kupanga pambano lingine la haraka kati ya Mandonga na Wanyonyi. Namna huo ndio mwisho wa taarifa zetu za habari awamu ikiwa ni ya saa 7 za mchana, dakika ni 14 baada ya saa 7. Kwa taarifa zaidi usikose kutegea saa 10 za jioni. Jina langu ni Filikita Jillo.